Kambi ya polisi ya Hamey katika kaunti ya Garissa ilitekwa na wanamgambo wa Al-Shabab wapatao 50 dhidi ya maafisa 15 wa polisi waliokuwemo wakati wa mkasa. Wanamgambo hao wanakisiwa kuvamia kambi hiyo mara ya kwanza takriban saa 6 usiku, na waliposhindwa nguvu walirejea dakika 45 baadaye, idadi yao ikiwa maradufu na kuteka kituo hicho. Wanamgambo hao wanadaiwa kulipua mabomu mawili katika kituo hicho na kupelekea maafisa wanne kujeruhiwa vibaya. Watatu miongoni mwao walipelekwa hospitalini katika kambi ya Dadaab, huku mmoja aliyekuwa katika hali mahututi akisafirishwa hadi Nairobi kupokea matibabu zaidi. Tukio hilo limepelekea maafisa wawili wa polisi kutoweka wasijulikani waliko, huku msako mkali ukianzishwa dhidi yao. Duru za kuaminika miongoni mwa maafisa wa polisi zimearifu Citizen Nipashe kuwa idara hiyo inaangazia uwezekano wa wawili hao kutekwa nyara na wanamgambo wa Al-Shabab. Vile vile maafisa hao wameanzisha msako mkali katika eneo la mpakani, kwani inadaiwa kuwa huenda wawili hao wamepotelea jangwani baada ya kutoroka. Operesheni hiyo pia inalenga kuwasaka wanamgambo wa Al-Shabab waliotoweka na gari la polisi aina ya Land Rover. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.